Twende. Habari za kuyumuka, bila shaka utakuwa umetikia kabwina, manake habari ya kuamka. Hapa tupo katika dimba la Majimaji Stadium asubuhi, majira ya saa 4:41 asubuhi. Mashabiki wapenzi wa soka wa kabumbu kutoka hapa Songea wakiwa wamefurika kwelikweli. Ni saa 4:41, ni mstari au cheni ndefu kabisa katika uwanja huu wa Majimaji. Ni foleni hiyo ambayo ya kwenda kuingia uwanjani, na sasa hivi ni saa 4 kama ninavyokuambia, ni asubuhi na mapema wakiwa wamejitokeza, na hawa nawaambia wanatokea katika wilaya mbalimbali. Wapo ambao wametokea Bomba Mbili, wametokea Mbinga, kuja kuhakikisha kwamba wanapata burudani hii ya kabumbu. Mchezo wa leo dhidi ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC ambao utafanyika katika dimba lenye historia katika nchi ya Tanzania. Umeanzishwa uwanja huu tangu mwaka 1978 naambiwa na aliyekuwa hayati kwa hivi sasa Gama. Hiyo foleni tunatembea lakini haiishi, ni foleni ndefu sana. Hapa nabahatika kumwona mwenyekiti wa Terminal Justin Mwakitalima. Mambo vipi kiongozi?
Mnasemaje?
Justin Mwakitalima, mambo vipi bosi?
Bwana, kama kawaida jeshi la mtu mmoja.
Uko sawa sawa? Songea, mambo vipi kwanza tangu
Bwana, huku mambo Songea, Wagogo wanasema mambo mswano.
mambo mswani.
Huku mambo yako mswano.
Vipi lakini maanake tunaona foleni ya kuingia uwanjani imekuwa kubwa, mashabiki wa Simba wamejitokeza kwa wingi. Manake game hii kwa maana mmeipokea kwa kishindo, mnaonekana mna jambo lenu hivi.
Baba, watu wanataka kumwona mnyama. Hii ni timu bora Afrika. Unapoizungumzia Simba ndio unazungumza machampioni wa kandanda nchi hii. Wangekuwa utopolo wasingeonekana, lakini wanaonekana wataalamu wenyewe. Usione hii foleni, watu wamekuja kumuona mnyama, watu wamekuja kumuona Kiroboto Luis Miquissone, watu wamekuja kumuona fundi Clatous Chota Chama Mwamba. Tunawakaribisha sisi, tunawaambia.
Hii foleni tukitazama ni ndefu sana, tumetembea tangu kule mpaka huku, ni tuseme inazunguka uwanja.
Ndio.
Unadhani imesababishwa na nini? Kama unavyosema ni Simba au ni kutokana labda Songea kwa muda mrefu hawajakuwa na timu ambayo inawakilisha labda katika ligi kuu?
Songea walikuwa hawajamuona mnyama muda mrefu, wana hamu na mnyama. Pia wanataka kuiangalia timu yao iliyo bora. Wanataka kuangalia watu wanavolamba hapa balkoni, wanavolamba ice cream hapa. Mpira pesa, mpira burudani. Kama tunavyokuambia, wachenyeshe tuone panapovuja. Shughuli iko hapa hapa. Leo watakiona. Mwenzangu katangulia, nitamkuta Kigoma. Lakini kabla ya Kigoma itabidi nikutane naye kwanza Dar es Salaam nimwadabishe, alafu ndio niende naye Kigoma. Kwa sababu siwezi kumwacha mtu salama.
Ndio. Mambo vipi kiongozi?
Bwana kwema kabisa.
Fresh bwana. Jana watani zenu wametangulia kwa maana katika nusu fainali ya kwanza wamemfunga Biashara United kwa bao moja.
Nikukatishe bwana samani, hatuna mtani sisi bwana, Utopolo hawezi akawa mtani wetu bwana. We vipi bwana?
Utopolo?
Hawezi akawa mtani wetu Utopolo bwana. Mimi mtani wangu Kaizer Chiefs bwana. Utopolo na mtani wake bwana. Vipi?
Eti ni kweli anaosema hayo kwamba hawezi kuwa mtani wenu?
Anaosema kakangu, kwanza mimi naitwa Hussein Mlamba maarufu kama Mjomba, natoka tawi maarufu kabisa la Chalinze, mkoa wa Pwani.
Ndio mjomba.
Anachokisema bwana Justin yuko sahihi kabisa. Sisi watani zetu sasa hivi hawako Tanzania. Watani zetu wako kwenye zile klabu bingwa, zile klabu ambazo ziko kwenye top level. Tunaizungumzia Wydad Casablanca, tunaizungumza El Ahly ya Misri, tunaizungumza Kaizer Chiefs, tunaizungumza Mamelodi. Hawa wengine ni marafiki tu, kwamba ukienda kumsalimia rafiki yako leo amekuona ni kwa jambo la heri, hakuna kingine.
Wenyewe wanasema kwamba Azam awaachie mke wao. Sasa mke wao ni nani hapo? Manake Azam wanacheza na nyinyi Simba, kwa hiyo nyinyi ndio mke wao.
Wanasema hivi siku zote, ukitaka kumjua mume mwenzio mwache mkeo.
Mwache mkeo.
Ukitaka kumjua mume mwenzio mwache mkeo. Sasa sisi tunataka tumalizane, alafu tumalizane na ule bwana mkubwa, alafu haijulikane yupi mwenye mahaba ya dhati na huu mpira wa Bongo kati ya Simba na Yanga, yupi mwenye mahaba? Kaka, wanasema Tanga ndio mapenzi yalikozaliwa, lakini kwa Tanzania soka lilipozaliwa, Morrison alishawahi kusema sawa, chuo cha soka Tanzania ni Simba Sports Club. Hawa wengine wanacheza mavurugala tu, kile ni kikundi cha kwaya, kile ni kikundi cha kwaya. Yanga wote ni kikundi cha kwaya.
Lakini wanajiuliza mbona wamefika fainali sasa kama kikundi cha kwaya?
Si FA maana washatimba hapo.
Hawajafika.
Wamefika fainali. Unajua siku zote fainali tamu ni pale timu mbili zinapokutana. Sasa siku zote ilivyo, alianza kuzaliwa kati yetu sisi na wenzetu wale ni Yanga. Sasa siku zote mjomba ni mama kasoro maziwa.
Na mjomba Vaidela.
Na mjomba Vaidela, na kwa mjomba hakuna ulisi.
Ila mjomba ni mama.
Yule ni mwanamke, sisi ni wanaume, ndio maana mimi naitwa mjomba.
Woyo. Mimi sitaki.
Sasa shida iko wapi? Mjomba ni mama kasoro maziwa. Sawa? Na siku zote mwenye dada akose shemeji. Sisi na ndevu zetu hizi tunataka tuchezewe sharubu. Uliwahi kuona wapi Yanga kachezewa sharubu? Wapi?
Nikumbushe wewe.
Chula
Haijawahi. Chula chulani shehe wangu.
Chula chulani.
Siku zote maiti hawezi kuwekewa mto kaburini. Wala wanahangaika tu. Wataenda kutuenda kuwalaza tu. Sisi tukamaliza shughuli yetu hapa leo.
Na sisi tunasema tena maiti ya mtoto hailali hata saa 2 tutazika.
Itazikwa tu.
Maiti ya mtoto hailali hata saa 2.
Hata kama baba yuko mbali ataambiwa tu bana mwanao amefariki tunazika.
Sasa hivi ni ipi au ni ile ile wacha inyeshe?
Kujuana isiwe sababu. Kujuana isiwe sababu. Hapa ni wanakuambia show show.
Yani kila la heri.
Mimi naomba niwakaribishe tu leo waje waangalie. Kuna pila biliani. Azam wakitaka pila biliani watalipata. Wakitaka pila gwaride wasije wakakimbia uwanja. Sisi tumemaliza. Tukutane hapo saa 9:30 tu. Watu wanafanya jambo lao.
Kila la heri.
Siogope baba.
Bana, hii ni foleni ambayo unaiona hapo, mashabiki wakiwa wamejitokeza kabisa kuhakikisha kushuhudia kabumbu. Shuti kali. Shuti kali. Kuna brother hapa